Sura, hivi uko upande gani kwenye hili? Uko upande wa dada yako au uko upande gani? Maana ninaona unazidi kushirikiana na dada yako sana kumdidimiza huyu mwanangu, mnamlazimisha kuolewa bila ridhaa yake. Sasa mimi kama mjomba wake nimesimama kupinga hili jambo.
Unajua kaka, sikuelewi. Yaani sikuelewi kabisa. Unamaanisha nini kusema nipo upande gani? Kwa sababu kama dada mimi nishaongea naye sana kabla hata hujaja. Nishaongea naye na hanielewi. Unataka sasa mimi nifanye nini?
Yaani mienendo yako inaonyesha dhahiri kabisa kwamba wewe uko upande wa dada yako, sababu hata siku ile kwenye kikao hujajibu chochote, ulibaki tu kushangaa tu na kutahamaki.
Sikiza kaka, nikwambie. Kukaa kwangu kimya haimaanishi kwamba mimi ndo nipo upande wa dada. Au nafikiri mtoto anavyolialia hivi mimi napenda? Nalizika mtoto anavyotoatoa machozi. Afu kaka, unajua tuheshimiane, ujue na kuheshimu. Usije ukasababisha nikakuvunjia heshima, sawa? Maana kama unavyonijua mimi sichelewi. Sichelewi kabisa. Umenielewa?
Basi sawa, nimekuelewa. Mimi mwanzo nilikuwa nadhani kwamba uko upande wa dada yako, kumbe uko upande wangu. Basi nakuomba tushirikiane, nikutake radhi na wewe unitake radhi, ili hili jambo lisiendelee kuwepo.
Sasa ulikuwa wapi muda wote kusema hivyo? Unataka kunipandisha midadi mimi saizi nianze kuongea, mishipa ya shingo ianze kunitoka? We kaka vipi bwana? Watu tushavurugwa, mimi nishavurugwa kutoka hapo ujue. Nishachanganyikiwa. Afu nawe unataka kunichanganya. Sasa kwa vile ushaongea hivyo, hapa ndo inabidi tulisimamie kidete, tujue mwafaka unakuwaje. Tusikae tunalaumiana tu hapa. Nadhani umenielewa.
Sawa dadangu, nimekuelewa.
Moyo wangu unashindwa, yani hadi kutafakari yamenizida, yamenizidia.
Mama mdogo, mbona pako kimya? Alafu sioni mkide mkide mama yupo?
Hayupo. Alafu umetoka wapi?
Mama mdogo, mimi kusema kweli nimetoka kwa Mwashinge. Nilikuwa nimeenda kuonana naye. Na unajua kabisa mimi siwezi kukaa nikapoteza muda wangu kabla sijaonana na Mwashinge. Kwa hiyo nienda kuonana naye.
Najua. Sasa unatokaje bila kuaga? Na unajua kabisa kwa sasa hivi tupo kwenye situation mbaya.
Mama mdogo nawe. Sikuwa na mtu yoyote wa kumwaga, nikaona niondoke. Ila niliamini nitarudi mapema, ndio maana nimerudi. Wewe mwenyewe unajua. Ambayo liko hapa unalijua. Mimi Mwashinge nampenda sana. Yaani nilikaa nikafikiria nishinde peke yangu chumbani. Nikaona siwezi. Nikaona tu niende nikaona naye. Kwa hilo tu naomba tu unisamehe.
Hivi unajua unavyotoka bila kuaga, huoni kama unatuweka kwenye hatari? Tunaonekana kama sisi hatuna akili. Yaani tunakuachaacha tu ili mradi uamue unachotaka wewe ufanye na unafanya.
Alafu kitu kingine, kumbuka mimi ni mama yako mdogo na maamuzi juu yako. Naweza nikafanya chochote kile na usifanye kitu. Usione tu tunalingana miili ukachukulia kama unaniweza. Naomba ukae chini, utambue na utulize hiyo akili yako. Sio unakurupuka kurupuka tu mradi. Sawa, najua kama unampenda Mwashinge, kwani mimi sijui? Au unafikiri hivyo vyote unavyopitia mimi napenda? Na sasa hivi ukitaka kutoka, ni bora uniambie mimi mamako. Kwa sababu mimi kwa sasa hivi ndo nipo upande wako.
Aya, sirudii tena. Bora tu sijamkuta mama. Wewe nishia kuzoea kwa maneno yako. Kaa.
Kisa tamaa za wale na moyo wako
Johari.
Nye mapenzi.
Johari, umenipita hapa kama hujaniona. Ina maana macho yako siku hizi yamepoteza nuru ya kuona.
Sio kwamba sijakuona Lameck, nimekuona, sema ni vile tu siko sawa.
Oh, kumbe hauko sawa eh? Ndio maana hujaniona. Nilikuwa sifahamu. Lakini nikwambie tu kitu kimoja ama nikukumbushe. Hivi unajua kwamba tuko nje ya muda juu ya ule mpango wetu tuliopanga?
Natambua nipo nje ya muda, lakini unajua siwezi kukimbia kivuli cha mapenzi ambacho kipo ndani ya moyo wangu. Na pia naomba radhi.
Sawa, nimekubali radhi yako ambayo umeniomba msamaha. Lakini kitu kimoja, unajua binadamu tunaishi, lakini kwako inatakiwa wewe ndio uwe na spidi ya kuifanya kazi yangu kuliko hata mimi. Unalitambua hilo?
Lakini Lameck, usisahau kuwa na wewe ulikuwa una mpango mzuri tu wa kuninufaisha mimi. Sasa sijui imekuwaje, maana nimeenda kwa Mwashinge na Mwashinge amenikataa.
Oh, kumbe amekukataa. Pole sana. Najua imekuuma kwa sababu unampenda sana Mwashinge. Lakini ile siku ambayo nilienda kuongea na Mwashinge nilimkuta mtu ambaye alisababisha ile kazi iwe ngumu kuifanya. Kwa sikuifanikisha. Hivyo mimi naomba nikutoe hofu na mashaka kwa sababu kazi upande wangu ni rahisi sana. Na pia nikwambie kuwa makini sana kwenye kuifanya kazi yako. Na ukikosea tutakoseana wote kwa pamoja.
Sawa, nimekuelewa.
Nye mapenzi yanaumiza ilele na tena ni ushenzi, unaweza kugua miwa ya.
Mwashi. Oa, nisikilize brother. Jina langu mimi sio Mwashi. Naitwa Mwashinge. Sawa? Kama hujui jina langu, achana nalo. Alafu inaonekana unanifuatilia mimi muda mrefu sana, kwa sababu nimeanza kuona momenti zako toka dukani pale ukijifanya unataka kunilipia vitu.
Well. Ulijuaje kama mimi nakufuatilia? Ndio. Kwani vibaya? Nisikilize Mwashi. Siku zote ukitaka kufaidika kwa binadamu mwenzako, kubali msaada. Dharau, kiburi, yani havisaidii kwenye matatizo yani. Umeelewa vizuri yani? Msaada usiukatae brother. Msaada ni msaada tu. Alafu mimi nimekufuatilia vizuri sana na nimekuona kabla ya pale dukani. Na nimekuja hapa nikajua kabisa njia zako wewe ambazo utazopita. Na ndio maana nimestay hapa kwa ajili ya kukusubiri wewe. Hivi kama wewe unashindwa kujimaintain kwenye vitu vidogo tu, kuvimiliki kama vile pale dukani, utaweza kummiliki Zamra kweli wewe? Eh? Kumbe bado unatoka kamasi yani. Unang'ang'ania nini wakati wewe mwenyewe hujiwezi? Sikia. Hii ngoma nzito iwezi yani. Sawa, hii ni ngoma ya Kizaramo. Sijui tumeelewana vizuri. Kaa mbali.
Ninakumind yani, mimi kuondoa yani dakika 0 tu yani, na sishindwi. Sishindwi kabisa yani.
Sasa leo ndio nimekujua vizuri. Eti Medi Lantos. Okay, kumbe wewe ndio unatumia pesa zako vibaya, si ndio? Yaani unatumia pesa zako kwa ajili ya kuwalipia watu kodi, kula, kulala kwao, ili mradi tu upate kitu ambacho unakitaka. Yaani unatumia pesa zako ili kuforce mapenzi.
Bwana mdogo, bado unacheza. Na pia hata hivyo hujajitambua bado. Mwanamke yoyote duniani matunzo ni pesa mzee. Unaweza ukawa na mtu alafu ukawa wewe hauna pesa lakini bado akawa sio mtu wako. Lakini ukiwa na hela huyo mtu ni mtu wako tu. Sijui tunaelewana vizuri. Lakini ukiwa hauna pesa huyo mtu sio mtu wako. Unajiumiza mzee. Kwa hiyo sitaki nizungumze sana. Hii sura ukiiona ikariri tena. Sawa, naitwa Medi Lantos. Kuna siku utakumbuka haya maneno.
Okay, sawa. Nimekupata hapo. Mapenzi sio pesa brother. Yaani mapenzi yenyewe yako mapenzi tu. Angalia huna kila kitu, lakini huna penzi la dhati. Ndio hili ambalo nalihangaikia kwa kutumia pesa zako. Lakini mimi sina kitu, lakini napata penzi la dhati kwa wakati. Na enjoy penzi ambalo niko nalo. Wacha nikwambie brother. Power of love.
Yeah, hii ni nguvu ya upendo, moyo ukiamua, hakuna wa kuzuia. Nilikupa kila kitu, roho yangu, siri zangu, ukanifanya niamini penzi letu lilikuwa kama filamu ya mbinguni.
Power of love. Au
Lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa giza, ukanifunga kwenye ndoto ya maumivu bila hata huruma.
Mjomba, naomba uniambie ni kwa nini ulikunywa sumu?
Nikijipa moyo, lakini mapigo ya
Mjomba, cha kwanza naomba unisamehe. Mimi nilifanya vile kwa sababu ya kufurahisha moyo wangu au kutuliza moyo wangu. Maana mimi nilikuwa naona nateseka sana. Nataka kuolewa na mtu ambaye simpendi, na watu wanajua kabisa mimi nampenda Mwashinge. Kwa hiyo mimi nilifanya vile tu kwa kutuliza moyo wangu tu basi.
Sawa. Sasa hapa ndo nimeanza kupata picha. Kumbe mama yako alikuwa anaenda kinyume na mawazo yako. Mjomba, mimi nikutoe wasiwasi. Mimi niko upande wako na nitasimama kidete kukutetea mpaka utimize malengo yako.
Mjomba, mimi naomba unisaidie kitu. Mimi sitaki kuolewa na Medi. Mimi nataka kuolewa na Mwashinge. We mimi ndoa mimi sitaki. Naumia, nateseka, nahangaika, sina amani. Na kila mtu hapa yani sioni hata anachonisaidia. Mimi ndo hicho tu ambacho ninachotaka unisaidie.
Kumbe mama yako alikuwa anaenda kinyume na mawazo yako. Mjomba, mimi nikutoe wasiwasi. Mimi niko upande wako na nitasimama kidete kukutetea mpaka utimize malengo yako.
Sawa mjomba, mimi nitashukuru kwa hilo na nitafurahi sana kwa sababu utakuwa umesimama kama mjomba.
Pole sana mjomba wangu. Laiti marehemu babako angekuwa hai, yeye ndo angekuwa mwamuzi wa haya yote.
Lakini nyumba tuliyojenga ilikuwa na misingi ya uongo. Nilipo nye mapenzi yanaumiza ilele na tena ni ushenzi.
Johari, una shida gani kwani wewe? Mbona kama hauko sawa?
Hivi unanipenda kweli?
Ya, mimi nakupenda sana tena sana, na moyo wangu wote umeuza kwako. Kilio changu siku zote kukupata wewe, na Natamani siku moja uwe mke wangu.
Unamaanisha unachokiongea? Maana sasa hivi sielewi hata ni upande gani. Yaani nashindwa kufanya maamuzi kabisa. Mioyo ya watu wawili inanichanganya sana. Sijui ni wapi kwa kujiweka.
Unamaanisha nini yani?
Tukikutana wakati mwingine nitakwambia nini kinanisumbua. Ila kwa sasa naomba uniache.
Sasa Johari, ni bora uniambie nijue namna gani ya kukusaidia. Sipendi nikuone ukiwa katika hali hiyo. Nakuomba basi niambie.
Uwe na siku njema.
Mama mdogo, kumbe na wewe uko upande wa mama ili muweze kunikandamiza, si ndio? Na unajua kabisa maumivu ambayo unayopitia, afu uko upande wa mama kweli?
Hapana mwanangu, mimi nipo upande wako, kwa sababu kama dada nishamwambia sana na nishakaa naye nimezungumza, aachane na haya maswala, lakini hanielewi. Ila mimi kiufupi tu nipo upande wako.
Saa naelewa hauko upande wake, lakini yule ndugu yako unaweza ukaongea naye kuliko ukatili ambao ananifanyia. Mi naumia.
Hilo swala niachie mimi, mimi nitahakikisha nalimaliza. Sawa? Kwa hiyo usikae tu ukawa unahuzunika huzunika, unakosa amani, utajitia pressure. Umenielewa? Alafu nipo na mpango.
Mpango gani
Mpango wangu, kabla ya hiyo tarehe iliyopangwa, nataka nikutoroshe, kwa sababu mimi sitaki upitie tena hayo maumivu. Na heka heka zangu nadhani unazijua. Nikiliamua langu hakuna kulipinga. Sawa? Kwa hiyo sitaki ukae unakuwa mnyonge mnyonge, unanitia pressure na mimi, yani kiufupi unanipa mawazo. Sio wewe unajipa mawazo, yani unanipa mawazo hata mimi.
hapo? Umeongea maana mpaka umenipa mkali wa kuweza kuongea. Sasa itakuwaje?
Usipochangamka ujue Mwashinge utamkosa. Yaani unatakiwa uchangamke kama mimi mdogo wako. Si unaniona? Nimechangamka, utafikiri nimetiwa ndimu. Tena ile ndimu bado mbichi changa.
Yeah. Hii ni nguvu ya upendo, moyo ukiamua, hakuna wa kuzuia. Nilikupa kila kitu, roho yangu, siri zangu, ukanifanya niamini penzi letu lilikuwa kama filamu ya mbinguni. Lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa giza, ukanifunga kwenye ndoto ya maumivu bila hata huruma. Kila usiku nalala nikijipa moyo, lakini mapigo ya kifua yamenijaza Nilipenda zaidi ya vile nilivyopaswa.
Halo malkia wangu Zamda, nimekumisi sana, lakini tunashindwa kuonana kwa sababu ya matatizo ambayo tuko nayo.
Na sasa machozi yangu yananiuliza, kwa nini uliacha roho ife pole pole? Najua nilikupenda kupitiliza,
Ah, Zamda, kutoroka tena?
hata uliponipa
Yaani unamaanisha unataka kuondoka nyumbani? Sasa Zamda, hilo jambo sio la kuzungumza kwenye simu. Yaani hilo jambo tunatakiwa tukutane sehemu, tukae chini tulizungumze ili tujue tunafanyaje, na sio kukurupuka kiasi hiko.
niliogopa kuondoka, kaishia kuwa mfungwa wa moyo wangu.
Hebu naomba tuonane kwanza ili tujue tunafanyaje. Haya, sawa.
This is the power of love. Inaweza kukuinua juu ikakushusha.